Tukisonga mbele mtazamaji, ni kwamba gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo ametetea maandamano yaliyopangwa kufanyika tarehe 25 mwezi Juni kwa ajili ya kuwakumbuka waathiriwa wa maandamano ya Gen Z mwaka wa 2024, akisema kuwa shughuli hizo zinaongozwa na familia zinazosaka haki na uwajibikaji. Akizungumza na wanahabari mjini Kisumu, Orengo amesema maandamano hayo yalianzishwa na akina mama pamoja na jamaa za watu waliouawa, kujeruhiwa na kuathiriwa kwa njia mbalimbali wakati wa maandamano ya kupinga serikali mwaka uliopita. Amekashifu vikali juhudi za serikali kuwatisha Wakenya dhidi ya kushiriki maandamano na kusisitiza kuwa Wakenya wana haki ya kikatiba ya kuandamana kwa amani.
They should not be threatening and intimidating those who want to hold demonstrations. The president talks as if Kenya is a monarchy. We know when somebody goes to give a notice of a demonstration, that demonstration is being given in accordance with the law. And there is a requirement under the law that if somebody gives a notice, the police are required to give protection and protect the rights of those who are demonstrating. So the question about destruction of property is a matter which the police have a duty to make sure that a thing like that happens. Like a thing like that doesn't happen, that nobody is injured, that nobody is killed. And going by what happened in 2024, everybody was killed by the police. It was not killed by ordinary, they were not killed by ordinary Kenyans. They were killed by the police. So it is their responsibility. It's the responsibility of President Ruto to make sure that these demonstrations take place in accordance with the law and that security is provided and peace is observed.